Wazalishaji wakubwa wa vifaa ambavyo vinatumia madini muhimu ni nchi ya Korea Kusini. Na Korea Kusini anategemea asilimia kubwa ya malighafi yake ya critical minerals kutoka China. Lakini urafiki wa Korea Kusini na Marekani unamfanya China sasa aanze na yeye kuingilia kati na kuhodhi maeneo mengi na makubwa nje ya China kwa ajili ya kumsuffocate Korea Kusini na Marekani. Sasa Korea Kusini wamekuja wameonyesha interest kwa sababu wamekaa wamejipima, wakaona wasipotoka nje ya mipaka yao kuna siku watashindwa kuendesha viwanda vyao. Kuna wenyewe wanatoka sasa kutafuta maeneo tofauti tofauti. Wamekuja Tanzania, are we prepared? Tumewapeleka Mahenge tu peke yake na sehemu zingine Ruangwa ndio sehemu ambazo tunazo. Leo GST tunalalamika kwamba tuna ufinyu wa budget. Nataka niwaambie pale hazina hapaangalii na Wizara ya Madini peke yake, nchi nzima wanapangalia hazina, na hazina fedha zikufikie, fedha hazina matairi, they have to be moved, na zinakuwa moved kwa mipango na mikakati ya kuonyesha input na output model ambao hazina watashawishika kutoa fedha. Otherwise tutabaki mnazungumza kuhusu swala la ufinyu wa budget. Hakuna, kuna maji, kuna madarasa, kuna barabara. Tuache wapi twende wapi? Kwa nini nije GST nikuongezee hela ili iweje? Sasa doctor, you have to build your case. Wewe na timu yako, you have to build your case. Na katibu mkuu, hii mimi nitawapa mwezi mmoja. Nitawapa mwezi mmoja, siku 30. Mje na hii model ya input output model ya kwamba serikali ikiwekeza kiasi kadhaa cha fedha tuna uwezo wa kupata kama nchi tukanufaika kwa uwekezaji wa serikali kwa kiwango fulani. Kwa sababu GST ikifanya kazi, migodi itaongezeka mikubwa, mtakuwa mna taarifa sahihi ambao leo tumefanya kwa high resolution asilimia 16 tu.